Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, tufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed. Tunafahamu hayabaki masaa machache tu kwenda kushuhudia Young Africans wakimkaribisha Club Africain kutoka kule Tunisia kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapo kesho majira saa 10 kamili jioni. Ni Novemba 2, siku ya Jumatano, ambapo watakwenda kuisaka tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika mara tu baada ya kutoka kunako klabu bingwa barani Afrika. Tuko na ALLY Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, atueleze tu maandalizi ya kikosi, morali kwa wachezaji, vipi mwamko pia kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu. Hali habari yako?
Safi kabisa, kwema?
Kwema, mzima.
Mzima, niambie.
Safi, una bashasha?
Sana. Tabasamu la uhakika hili. Tuna uhakika na mambo yetu.
Na uhakika na mambo yenu kesho.
Kama tulivyokuwa na uhakika wa kupata unbeaten 45, basi tuna uhakika pia na jambo la kesho inshallah.
Unbeaten mnashikilia Young Africans.
Kwa rahisi kuipata, kwa nini tusijivunie? Tuna unbeaten michezo 45. Anayeweza aje atufunge. Kama inakukera si uandae timu tufunge.
Au kwa sababu unajua kuna sehemu inakera.
Kama mtu anaona inamkera andae timu atufunge. Sisi hatukutengeneza wenyewe, tuliwafunga watu.
Kwa hiyo hakuna timu ambayo itawafunga.
Au kama ipo ije. 45 hiyo.
45.
Sasa hivi nitatafuta t-shirt yangu kabisa hapa unbeaten 45.
Ali,
Kila mkinioji inakuwa inaonekana inshallah.
zikiendelea
Inabadilishwa tu.
badilisha tu. Sawa, Ali, kesho mna mchezo muhimu kwenye kombe la shirikisho, mnawakaribisha Club Africain kutoka Tunisia. Tueleze tu maandalizi mpaka sasa, mpaka muda huu, pengine kuna chochote umeshazungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Hapana. Maandalizi ya mchezo ni jukumu la benchi la ufundi kuzungumza na wachezaji kuhakikisha yale yote ambayo wamefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi yanakwenda kutokea siku ya mchezo. Kwa hiyo naamini kama alivyozungumza Profesa Nabi kwenye press conference leo, basi kila kitu kwa upande wa ufundi kinakwenda sawa, na sisi viongozi tunaamini kesho itakuwa siku ya furaha kwa mashabiki wa Young Africans.
Tangu mmerejea kwenye mchezo wenu wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara kule Mwanza, vipi ukiangalia morali ya wachezaji kuelekea katika mchezo huu, japo ratiba pia kocha anasema kwamba imekuwa kama finyu kwa upande wake?
Ratiba of course, kwa mtu yote anayejua mpira ataona ratiba haikuwa rafiki. Tumecheza michezo mingi sana mfululizo, michezo migumu na michezo mingine ilikuwa na maamuzi ya nafasi yetu kwenye msimamo wa NBC Premier League, lakini pia maamuzi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaelewa football anaelewa alichokisema Profesa Nabi. Ila Young Africans sio timu ya kulalamika, ni timu ya kucheza mpira. Tumeeleza magumu tuliyopitia na mnaona tumeyapitia magumu huku tukipata alama tatu. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa sana sana sana.
Vipi morali ya wachezaji mara tu baada ya kumaliza mechi ile na ushindi, lakini pia wao wenyewe wanaitaka mechi?
Wachezaji wanaitaka sana hii mechi kwa sababu sisi tuna wachezaji ambao wenyewe wanaamini wanatakiwa kuwepo kwenye michuano ya Afrika kwa maana ya hatua za makundi. Kwa hiyo kesho wanaingia kufa na kupona kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans inakuwepo kwenye hatua ya makundi.
Mmeshatathmini kwamba mnaenda kucheza na mpinzani wa aina gani katika michuano hii?
Club Africain ni timu kubwa, timu kubwa, timu kongwe, timu yenye historia nzuri pia na hii michuano ya Afrika. Kwa hiyo tumechukua tahadhari zote, lakini as long as tuko nyumbani, kesho ni siku ya kutumia vizuri uwanja nyumbani kuhakikisha Watanzania wanapata furaha ya kuitazama Young Africans.
Mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal pia mlianza nyumbani, lakini mambo yakawa sare. Vipi mchezo huu, tahadhari hasa, lakini pia kuna pressure kwa upande wenu?
Na ndio hapo Waswahili wanasema ukishang'atwa na nyoka basi ukiona jani tu unashtuka. Mwerevu huwa hakosei mara mbili. Tutakwenda kuonyesha kitu tulichojifunza kwenye ule mchezo na nini tunakwenda kurekebisha. Kesho ni mechi muhimu sana sana kwa Young Africans. Siamini kama kuna shabiki atabaki nyumbani na kuuacha mchezo huu muhimu kwa klabu yako siku ya kesho. Kesho Benjamin Mkapa watakuja watu kwa wingi, japo ni siku ya kazi, lakini sijai kuwa na mashaka na mashabiki wa Yanga. Najua wataitikia kwa wingi na tutakuja kuisupport timu yetu ikishinda siku ya kesho inshallah.
Pengine umeiona tahadhari kubwa mkiingia nayo katika mchezo wa kesho kwa kuwahofia tu wapinzani wenu.
Wao ndo wanatakiwa watuhofie sisi kesho pale Benjamin Mkapa. Sisi hatuwezi kumhofia Club Africain tukiwa tunacheza nyumbani. Yeye ndo anatakiwa atuhofie sisi. Kesho tutahakikisha tunaanza mechi kwenye kasi inayotakiwa na tunaimaliza mechi kwenye kasi inayotakiwa. Tunataka tukimaliza dakika 90 za hapa tuwe na 70% za kucheza hatua makundi tukielekea mchezo marudiano.
Kwa upande ambavyo unaona wachezaji wako, morali umeizungumzia, mnaona kesho mkishinda zaidi ya goli hizo ambazo mnazihitaji, kwa sababu pia umezungumza kwamba mnahitaji ushindi mkubwa kujihakikishia kwamba mnashiriki vyema Kule nyumbani kwao pengine mkapata tasara.
Target ni kushinda ushindi mkubwa, ushindi wa margin ya tofauti hata ya goli 3 ikiwezekana inshallah. Kwa hiyo hilo ndio lengo ambalo wachezaji wameadhimia kwa pamoja. Tukacheze kwa kupambana, tuone klabu yetu ikipata ushindi kuanzia goli hizo na kuendelea. Lakini ukishinda moja, ukishinda mbili, bado kwenye football umeondoka na advantage uwanja wako nyumbani kwenda kwenye mechi ya ugenini. Lakini lengo letu kubwa ni tupate ushindi ambao tutafika Tunisia tukiwa tume relax, yani hatuna pressure ya mchezo marudiano. Concentration iwe kwenye kumalizia dakika zile, twende makundi. Kazi kubwa, kazi ya kiume tunataka tuifanye Benjamin Mkapa.
Baada ya press ya kocha Nasreddine Nabi, mashabiki baadhi yao wamekuwa na hofu kama pengine mshambuliaji wao Young Africans ambaye wengi wao wanampenda Fiston Mayele hata kuwepo katika mchezo huo. Hili lina ukweli kiasi gani? Kwa sababu kocha yeye hakuweka wazi kwamba fulani na fulani hawatakuwepo, ila alisema kuna baadhi ya wachezaji watakosa.
Tunajua watu wanatufuatilia. Kwa hiyo hatuwezi kuweka wazi. Waarabu wanaweza wasielewe Kiswahili, lakini wako Waarabu wa Swahili wakawapa taarifa zetu. Sisi kocha alichokisema ndo hiko hiko. Kesho waje Benjamin Mkapa.
Mayele atakuwa.
Waje Benjamin Mkapa. Kocha kashamaliza kila kitu. Acha watu waendelee kutufuatilia.
Mnahofia pengine kana fununu kwamba zikapenya penya.
Watu wanatufuatilia.
Ila alikuja mapema, hamna hofu kwamba pengine tayari mmesha pengine.
Kila mtu anaelekea sakaratul maut, anakuwa kama hivyo alivyokuwa Club Africain. Unatapatapa mara unawahi, unafanyaje? Mikwara tu hiyo. Kesho inshallah tutaonyeshana kazi Benjamin Mkapa. Yanga hatuna cha kupoteza siku ya kesho.
Bana. Inaonekana kama kocha wa Club Africain amefuatilia kwa sababu amesema anamjua Mayele na wakati yuko AS Vita alitamani kumsajili miaka miwili nyuma. Akamtaja Jesus Moloko, akamtaja pia Tuisila Kisinda. Vipi kwa upande wenu?
Ni timu kubwa hiyo, lazima timu kubwa Afrika zijue wachezaji wetu. Wamekuja kucheza na watu hapo ungesikia wakipata shida. Sio jezi namba ngapi yule wa timu fulani hapo, huko wametaja majina. Maana yake ni kwamba wanajua quality ambayo ipo Young Africans, wachezaji wakubwa na sio mmoja, kataja takriban watano huko kwamba wote hawa ni watu wacheza Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwanza ya uongozi umefanya kazi nzuri kusajili hawa wachezaji kwenye timu yetu. Wachezaji ambao wana daraja ya kucheza timu yoyote Afrika. Tukiwaambia sasa sisi tunamiliki Mayele ambaye Aziz Ki, Mayele, watu ambao wanaweza kucheza timu yoyote Afrika, tungewaambia sisi mngesema sisi waongo. Wanazungumza wao wenyewe kwamba wachezaji wetu waitamani kuwasajili wacheze kwenye timu zao. Kwa hiyo ukizungumza Club Africain, malengo yao ni kuwa na wachezaji kama Fiston Kalala Mayele, kuwa na wachezaji kama kina Aziz Ki. Kitamka Aziz Ki nakumbuka mbali sana.
Mashabiki wa Young Africans tumekushuhudia hapa Jangwani ukiwa nao, hamasa ni kubwa, mmeshaandaa namna ya kushangilia na mmeshaweka nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Zungumza na wengine ambao watakuwepo ambao wao hapa hawapo, lakini washajiandaa huko kwamba tutakwenda kushuhudia mechi.
Nimezungumza mwanzo, huu ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans. Kwa kama ni mchezo muhimu, hatuamini kama kuna shabiki wa Young Africans atasalia nyumbani timu yake ikiwa inacheza kesho. Tunachokiamini sisi, kesho mashabiki wote wa Yanga watakuja Benjamin Mkapa. Na hawa ambao umewaona juu ni sehemu ya kikundi cha hamasa. Hawa nyuki wa kijani wako wengi kweli kweli, na tutaendelea kukusanya hawa nyuki wa kijani Tanzania nzima. Tutakusanya pia nyuki wa njano Tanzania nzima. Tunataka Young Africans ikicheza pale Benjamin Mkapa, huku mnaona rangi za kijani, huku mnaona rangi za njano. Hao ndio nyuki ambao tunataka wanapiga kelele Benjamin Mkapa. Ndio umeona mfano hapo juu, mfano ambao haujawahi kuuona kwenye mpira wa nchi yetu, na Young Africans tunatengeneza hivi vikundi vije kuwa vikubwa na vya mfano kwenye mpira wa Afrika.
Wengine wanakaribishwa mashabiki wa timu nyingine kuja kuona burudani.
Kabisa kabisa, asubuhi na mapema waje pale nje, tutakuwa tunatoa chanjo ya COVID, tutawachanja wakitaka, lakini wakitaka hivyo tutakuwa na timu yetu ya Kilinet pale. Kuna mwingine anaweza akawa anashabikia timu nyingine lakini anapenda kuwa mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo tutakuwa na timu yetu ya Kilinet pale. Baada ya kuchanja tunakusajili na kadi unapata hapo hapo. Yaani kesho ni hapo kwa papo, unajisajili unapata kadi yako. Kwa hiyo kuna mtu anashabikia timu nyingine anapenda kuwa mwanachama wa Yanga, aje kwenye mambo mazuri ambayo tuko nayo. Kwa hiyo naye tunamkaribisha, tutamsajili, tutampa na kadi inshallah.
Shukrani sana.
Shukrani.